Paul, an apostle of Christ Jesus,
Paulo mtume na wa Kristo Yesu,
by command of God our Savior
kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu
and of Christ Jesus our hope,
na Kristo Yesu taraja letu,
to Timothy,
kwa Timotheo
my true child in the faith,
mwanangu hasa katika imani,
grace, mercy, and peace
neema na iwe kwako na rehema na amani
from God the Father
zitokazo kwa Mungu Baba
and Christ Jesus our Lord.
na kwa Kristo Yesu Bwana wetu.
It's very easy to just fly over
Ni rahisi sana ukaruka
these two verses
mistari hii miwili.
and think that Paul's letter starts
Nafikiri kwamba barua ya Paulo ilianza,
in verse 3.
barua ya Paulo kabisa ilianza katika mstari wa 3, lakini mara nyingi wachungaji wanaruka hii mistari miwili.
This is just an introduction.
Unaweza ukasema tu kwamba huko mwanzo ni kama mwanzo tu, lakini barua inaanza mstari wa 3.
Not so fast.
Usiende haraka kwa kiwango hicho, usiruke.
These two verses are rich and wonderful.
Hii mistari ni tajiri na ni ya ajabu.
So David has told you all about Paul.
David amezungumza kuhusu habari ya Paulo kwa upana,
This starts out saying that Paul is an apostle.
na akasema ya kwamba Paulo alikuwa mtume.
The word apostle
Neno mtume
means set apart from.
kwamba ametengwa kwa ajili ya.
The picture is
Picha ni
someone of great importance
kwamba ni mtu ambaye ni mkuu na muhimu,
saying, you come here.
anayeweza anasema njoo hapa,
I am giving you a message.
ninakupa wewe ujumbe,
You take this message to Timothy
na uchukue ujumbe huu, anaambiwa sasa kwenda kwa Timotheo,
and you tell him
na umwambie sawa sawa kile ninachokwambia.
exactly what I'm telling you. So an apostle is a messenger.
Kwa hiyo kwa ufupi, neno mtume maana yake hivi, messenger ni nani?
Mtumwa, mtumwa.
Messenger ni, hata maofisini kuna ma messenger. Messenger ni mpeleka habari, yani ni kama peleka habari. Ila kuna neno zuri sana nimelisahau tu. Messenger ni kama, oh, you wait a little bit. Tafute neno zuri eti. Messenger ni kama mpeleka ujumbe eti. Yeye anapeleka ujumbe, akishakuletea ujumbe amemaliza. Yes, we can go. We are looking the word messenger today.
Okay. All good?
Tuko vizuri?
Okay.
Sawa.
So what's more important?
Kwa hiyo nini cha muhimu zaidi?
The messenger
Huyu mjumbe
or the message?
au ujumbe? Kipi cha muhimu? Ujumbe au mjumbe? The very important is the message.
Yes.
Ndio. Kuna mjumbe na ujumbe eti.
You're all very smart.
Mko vizuri.
Thank you.
Asanteni sana.
Okay. So there were 12 apostles
Kwa hiyo kulikuwa na manabii kama 12
appointed by Jesus.
ambao walichaguliwa na Yesu. Sisi tunawaita wanafunzi.
We read in the Gospels
Tunasoma katika vitabu vya Injili
that Jesus prayed all night
kwamba Yesu aliomba usiku mzima Alikesha.
and then came back to his followers
Na akaja kwa wafuasi wake muda fulani,
and chose 12,
na alipomaliza kuomba akaja huku akachagua 10 na ngapi? 12,
whom he named apostles.
ambao wale watu akawaita wanafunzi au mitume wake.
And he started at that time
Kwa hiyo alianza wakati ule
to teach them
kuwafundisha hawa watu
extra,
zaidi, yani zaidi sasa kuliko alipowachagua, ndio akafundisha kwa mafundisho zaidi, si ndio?
more than what he was teaching the people.
Yaani akafundisha kwa undani zaidi kuliko alivyokuwa anafundisha kule. Kwa hiyo hawa 12 wakalishwa kweli kweli sasa kuliko alivyokuwa anafundisha kule.
He taught them about himself,
Akazungumza yeye mwenyewe,
and we saw at the end of the Gospel of Luke
na tunaona hiyo mwishoni mwa Injili ya Luka
that that Jesus
kwamba Yesu
said to his apostles,
akawachukua wanafunzi wake
"These are my words
akawaambia, haya ndiyo maneno yake yangu
that I spoke to you
ambaye ninaongea kwenu,
while I was still with you,
kwamba nitakuwa pamoja nanyi
that everything written about me
na kila kitu kilichoandikwa kuhusu mimi
in the law of Moses
katika sheria za Musa
and the prophets and the Psalms
na katika manabii na watakatifu au mitume
must be fulfilled."
ni lazima sasa kiende kikatimie.
And he opened their minds so that they
Na akawafungua akili zao
could understand.
na hivyo wakaweze kuelewa. Yesu akawafungua akili, wakafunguliwa akili.
But Jesus had not taught them everything.
Lakini Yesu pia hakusema kila kitu.
And so he tells them
Kwa hiyo akawaambia
when they are all together
walipokuwa pamoja wote
in the upper room before his death,
katika chumba cha juu kile walichokuwa wamezoea kwenda kabla ya kifo chake,
"I still have many things to say to you,
bado nina vitu vingi vya kuambia,
but you cannot hear them now.
lakini hutavisikia sasa.
When the Spirit of truth comes,
Lakini hapo atakapokuja Roho wa kweli
he will guide you
atawaongoza
into all the truth.
katika kweli yote,
For he will not speak
na hatazungumza
on his own authority,
katika mamlaka yake,
but whatever he hears, he will speak.
lakini atazungumza pale atakaposikia,
And he will declare to you
na atawaeleza waziwazi
the things that are to come.
mambo yatakayotokea. Hiyo ni Yohana 16 mstari wa 12 mpaka wa 13.
He will teach you all things
Atawafundisha vitu vyote
and help you remember
na kuwasaidia nyie kukumbuka
everything that I have said to you."
kwamba kila kitu ambacho nimesema.
So an apostle
Kwa hiyo mtume
was someone chosen by God,
ni mtu ambaye anachaguliwa na Mungu
commanded by Jesus himself,
na anatumwa na Yesu mwenyewe,
learned the gospel from Jesus
na akichukua Injili kutoka kwa Yesu Kristo
and from the Holy Spirit,
na kutoka kwa Roho Mtakatifu ambaye Yesu ndiyo aliyemtuma,
whom Jesus sent, not from other men.
lakini sio kwa mtu mwingine yeyote awaye yote.
So an apostle was a witness
Kwa hiyo mtume alikuwa ni mshahidi
to Christ's words and deeds,
kwa maneno ya Kristo na matendo ya Kristo,
and especially to the resurrection.
na zaidi kabisa katika ufufuo wa Kristo.
So What happened, who the apostles were,
Maneno ni yapi? Ni maneno ambayo ni ya mtume.
can't happen again.
Yaani anajaribu kuonyesha kwamba ni yapi maneno ya mtume ambayo hayawezi kutokea tena.
None of us
Si kati yetu, hamna mtu yeyote hapa
can be witnesses
anaweza kuwa shahidi
to Jesus and his resurrection.
kwa Yesu na ufufuo wake,
And we cannot be taught personally
na hatuwezi kuwa sasa tunafundishwa sisi binafsi
by Jesus himself.
na Yesu yeye mwenyewe.
We have Jesus' teaching
Tunaye Yesu, tunayo mafundisho ya Yesu
in a book.
kwenye kitabu.
How boring. I'm being funny.
Mnasemaje kwamba anajaribu kumaanisha ya kwamba sasa hivi sasa oh wait a little bit, kwamba yani lengo lake ni kwamba sasa kwa sasa hakuna tunachoweza sisi eti kupokea sijui kwa Mungu sijui kwa nani, na tukafundisha tukajiita mtume, kwa sababu tayari utume umeshatimia, na sasa hivi tuna nini?
Just a book.
Tuna Biblia ambaye ndio ufunuo wetu.
So we just have a book.
Kwa hiyo sasa hivi tuna kitabu,
But what a book.
lakini ni kitabu gani?
The book of the Apostles' teaching.
Kwa hiyo ni kitabu cha mafundisho ya manabii.
Now, Paul was not one of the 12.
Lakini Paulo mnafahamu hakuwa miongoni mwa wale 10 na ngapi? 12.
He describes himself
Lakini akajitambulisha yeye mwenyewe, akajielezea
as being last
kwamba ni kama mtu wa mwisho,
and least.
last, yani kama mtume wa mwisho.
Yes?
Wa mwisho na kidogo.
He
Wa mwisho na mdogo kuliko wote. Thank you.
is the last of the apostles.
Kwa hiyo yeye ni wa mwisho katika manabii,
He was late to the party,
na alikuwa ni mdogo,
and he is the least of the apostles.
na yeye ni mdogo katika manabii wote wale 10, ni mdogo wa mwisho alafu ni mdogo. Kiswahili jamani.
Now, he will explain that more,
Na akaeleza zaidi.
and we'll talk about that after lunch.
Na baada ya chakula cha mchana tutaangalia hilo jambo.
Paul said
Paulo anasema
that he received his gospel
kwamba atapokea injili yake
from Jesus Christ.
kutoka kwa Yesu Kristo.
You know the story,
Unajua historia,
how Jesus appeared to Paul on the road
mnajua jinsi Yesu alivyomtokea Paulo. Wito wa Paulo kila mmoja anaujua kwamba aliitwaje
to Damascus.
na alivyokuwa njiani kuelekea wapi? Dameski.
So Paul saw Jesus,
Kwa hiyo Paulo alimuona Yesu
and Jesus taught him the gospel.
na Yesu akazungumza naye,
Taught him the gospel.
akamwambia habari ya Injili.
Now, Paul is an apostle of Christ Jesus
Kwa hiyo Paulo sisi sasa tunamtambua kama ni mtume wa Yesu Kristo
by command
kwa amri
of God our Savior and of Christ Jesus our hope.
Mungu Mwokozi wetu na Yesu Kristo mwana wake.
Many today
Wengi leo
say that the God of the Old Testament
kwamba Mungu wa Agano la Kale
was a mean, angry God
alikuwa ni Mungu mkali mno.
who sent down fire
Alituma moto
on people when they disobeyed him.
pale Mungu pale watu wanapomchukiza au wanapoacha kumtii anatuma moto.
But Jesus
Lakini Yesu Kristo
is a different kind of God.
Ni Mungu, wanasema ni Mungu tofauti.
who comes and loves us.
Anakuja kwa upendo na kutupenda sisi.
Paul says no to that.
Paulo akasema hapana.
Paul says that the Old Testament God
Akasema, Paulo akaja akasema Mungu wa Agano Jipya
is God our Savior.
ni Mungu Mwokozi wetu.
You remember when the angel Gabriel
Mnakumbuka habari ya malaika Gabriel
came to Mary
alipokuja kwa Mariamu
and told her that she was going to have a son
na akamwambia kwamba utakwenda kupata mtoto
who would be son of the Most High God.
na atakuwa ni mwana wa Mungu aliye juu.
And Mary couldn't stop herself
Na Mariamu hakujizuia
from bursting into a song.
na
A song.
kuimba wimbo.
It's the song of Mary in Luke chapter 2.
Kwa hiyo utaupata wimbo wa Mariamu kwenye Luka sura ya pili. Kumbe Mariamu aliimba wimbo
And she begins the song,
na alianza wimbo.
"My soul magnifies the Lord."
Alisemaje wimbo wake? Moyo wangu wa mtukuza. Kumbe ni wimbo. Moyo wangu, mimi nidhani alisema maneno. Moyo wangu wamtukuza Bwana.
Asante.
Asante. Asante sana.
And my spirit rejoices
Na roho yangu imefanyaje?
in God my Savior.
Yes. Kwa Mungu Mwokozi wangu.
She wasn't talking about Jesus, her Savior.
Alikuwa hata Mariamu anaongelea habari ya Yesu Kristo ambaye pia alikuwa ni mwokozi wake.
Jesus was not inside of her yet.
Alikuwa bado Yesu, yani pale hajaingia ndani mwake bado.
She was talking about the Old Testament God.
Alikuwa anaongea habari ya Mungu wa Agano la Kale.
So Paul is saying
Kwa hiyo Paulo anasema
salvation comes
uokovu huja
and has always come
na mara nyingi unakuja na mara kwa mara unakuja
from God the Father.
kutoka kwa Mungu Baba,
And we will see
na tutaona
how the gospel comes to us
jinsi injili ilivyokuja kwetu
from God the Father
kutoka kwa Mungu Baba
by the Spirit
kwa Roho Mtakatifu
through Christ Jesus.
kupitia Yesu Kristo.
The triune God,
Ni the tribe,
all three persons,
Utatu wote mtakatifu,
Father, Son, and Holy Spirit,
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
save us.
wanakuja, wanakaa, wanatuokoa.
Now, Paul declares
Kwa hiyo Paulo akasema
that he is an apostle.
the key.
Paul says that
Akasema ye mimi ni mtume,
he's not just someone
sio tu mtu wa kawaida kawaida
who has some good ideas
aliyekuwa labda na mawazo mazuri
or a few suggestions.
au aliyekuwa labda ana mawazo labda fulani.
He comes to us with a message,
Alikuja kwetu na ujumbe
the gospel,
wa Injili
from God our Savior and Christ Jesus our Lord.
kutoka kwa Mungu Mwokozi wetu, Baba aliye hai.
His words have authority.
Maneno yake yana mamlaka.
For Timothy,
Kwa Timotheo,
for us,
kwetu sisi
and for everyone for all time.
na kwa kila mmoja wakati wote. What do you think the lights? They're very hot.
It's warm, yeah.
It's warm.
I'm okay.
Maybe we have to turn them off. Jamani, hizi taa zinachoma.
I would do that.
Tuyazime eti. Mwanga wa kamera. Labda fungua tu madirisha hizi taa. Naona sasa.
Wanapiga picha sasa itakuwa nyeusi baba.
Labda tumsubiri. Let us wait. Usizime. Tunaweza tukasema tukaharibu. Tumsubiri yeye mwenyewe aje azime. Maybe fan labda hii na hii. Alafu akija maana yake zikitumulika huko tunakuwa kama tuko harusini. Unaona jasho. Okay, let's unazizima na taa. Umeiunguza, ngoja aje. Okay, let's go.
Can you still see us?
Tunaonana?
Hello?
Yes.
Okay.
Sawa.
So,
Kwa hiyo
in Acts chapter 2,
katika Matendo sura ya pili,
when the church first began,
pale ambapo kanisa lilianza,
it says they devoted themselves
wakasema kwamba wao wenyewe
to the apostles' teaching
kwamba wamekuja kwa mafundisho ya mitume, kwamba wamekusanyika kwa fundisho la mitume
and fellowship,
na kukaa ushirika
to the breaking of bread
katika kuumega mkate
and to the prayers.
na katika maombi na katika kusali.
So they devoted themselves to the apostles' teaching,
Kwa hiyo wakajikusanya wakakaa katika fundisho la mitume.
not to anyone that had a loud voice
Hakuna hata mtu mmoja aliyeruhusiwa
or was exciting
au aliyekuwa anafanya
or could speak in a way
au anayeweza kuzungumza katika njia
that stirred them up.
ambayo inafanya wao wasimame.
It was the apostles' teaching.
Lakini yalikuwa ni mafundisho katika fundisho la mitume.
In Ephesians, Paul states,
Katika Waefeso, Paulo anasema Waefeso 2:20,
the church is built,
the church, Ephesians,
Ephesians, the church is built
kwamba kanisa limejengwa
on the foundation
katika msingi wa manabii na mitume,
of the apostles and prophets, Christ Jesus being the cornerstone.
Yesu Kristo yeye akiwa ni jiwe la pembeni.
So the gospel, the glorious gospel of our salvation,
Kwa hiyo injili ya wokovu wetu.